Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, ndugu yako ni Alustadh Munir bin Salim bin Suleiman Riyamiy kutoka Zanzibar. Nakuletea klipu hii fupi kabisa itakayozungumzia na kugusa juu ya janga linaloendelea mpaka sasa, janga la corona. Hapo mwanzo ilikuwa kuna mambo yalikuwa yakitulazimikia na yatuwajibikia mpaka sasa, lakini hatukuwa wenye kuyatekeleza mambo hayo mpaka pale baada ilipokuja corona, imekuja na kutulazimisha kuyatekeleza mambo hayo kwa ulazima kabisa. Kumbe inaonyesha tunaweza. Asante sana Corona kwa kuja kutuamrisha mema na kutukataza mabaya. Hapo mwanzo ilikuwa kumbi zote zinazohudumikia masuala ya ulevi zilikuwa wazi, lakini baada ya kuja wewe kidumu umeweza kutufungia kumbi hizo. Kumbe tunaweza kuishi bila kumbi hizo za ulevi. Asante sana Corona kwa kuja kutuamrisha mema na kutukataza mabaya. Hapo mwanzo ilikuwa tunapenda kuchanganyikana wanaume na wanawake mara kwa mara, lakini sasa umetuondolea hilo na kila mmoja yupo kwake. Kumbe tunaweza. Shukran sana Corona kwa kuja kwa kutuamrisha mema na kutukataza mabaya. Sasa ulipokuja umetufungia kumbi zote za starehe kama vile baa, madisko, sehemu ambazo watu wanavuta shisha, sehemu special ambazo watu wameziandaa kwa ajili ya kuvuta mihadarati na masuala kama hayo ambayo yanapelekea kumuasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa kila mmoja yupo katika upande wake, amekaa tuli, ametulia. Kumbe tunaweza kuishi bila hayo mambo. Bado naendelea kukushukuru sana Mr. Corona kwa kuja kwako katika ulimwengu wetu huu. Umetuelimisha mambo mengi, na katika hayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaki kuwa wasafi muda wote, kunawa mikono kabla na baada ya kula na muda wote mwingine. Na pia umetuelimisha kwamba wale ambao wamepatwa na maradhi kama ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaopata maradhi basi wabaki katika majumba yao, wasitoke kwenda kuathiri watu wengine. Tumeliweza hilo na tulikuwa hatuwezi na tulikuwa hatulifanyi mwanzo kwa kiasi kikubwa, lakini kumbe tunaweza. Shukrani sana Corona kwa kuja na kutuweka sawa katika maisha yetu. Zamani tulikuwa si wenye kukaa na familia zetu, wake zetu, watoto wetu walikuwa wakitamani kukaa na wazee wao tuwafundishe yaliokuwa mema. Lakini sasa ulipokuja wewe umetuzalimisha, kwa lazima tukae na familia zetu, tuwafundishe Qur'ani, tuwafundishe sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwafundishe akhlaqi zilizokuwa nzuri na bora kabisa zinazotakiwa katika dini yetu. Sasa cha ajabu, kumbe tunaweza. Shukrani sana Corona kwa kuja kwako katika ulimwengu wetu huu wa sasa. Tulikuwa wenye kufuatilia ligi tofauti tofauti kutoka katika nchi mbalimbali, ligi za mpira wa miguu, na tukishuhudia uwanja mmoja ukijaza mamia ya watu, na waliokuwa nje ya uwanja huo wanashuhudia mechi zile na kuwakosesha mambo ambayo yalikuwa yakiwalazimikia kuyafanya kama vile ibada za swala. Lakini sasa ulipokuja wewe umetustopishia hizi ligi zote za mpira na mikusanyiko mbalimbali ya kipuzi kama ile, na watu kutekeleza ibada zao kwa wakati. Kumbe tunaweza. Na mpendwa mtazamaji wetu, na hapa ndio mwisho wa klipu yetu hii ya shukurani kwa corona. Lakini kubwa kabisa tunatakiwa tukumbuke ya kwamba sisi wanadamu tunatakiwa tushukuru kwa kile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, kwa sababu unaweza ukapenda jambo likawa lina shari na wewe, na unaweza ukachukia jambo lakini likawa lina kheri na wewe. Ukumbuke ya kwamba kuna baadhi ya kheri hutokana ndani ya shari bila ya wewe kutambua. Kubwa na la kufahamu na la kuzingatia zaidi ni kwamba tufuate yale ambayo tunaambiwa na serikali zetu, tufuate ili kuweza kujiepusha na haya maradhi ya corona, kama vile kunawa mikono na kujiepusha kukaa na makundi ya watu yalikuwa hayana maana kabisa. Asante Al-Ustadh Munir Riyamiy. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.